Tumerejea tena kipindi hewani ni Sports Gear. Hapa tunayachakata ya kimichezo kunako ukanda huu hapa na lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ray pamoja na Sisinho tumerejea tena. Hili sakata la Azizi Andabwile ni moja kati ya sakata ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona wachambuzi wakilizungumza kwa ukubwa, lakini pia baadhi ya stafu wa klabu ya Young Africans wamekuwa wakilizungumza, na baadaye mchezaji mwenyewe alitoka akaandika kwamba yeye ni mchezaji halali wa Young Africans na hakuna kesi yoyote ya madai. Ikaingia mkanganyiko kidogo hapa, tukamsikia pia meneja wa mchezaji Bwana Hilal naye pia alisema kwamba mchezaji anadaiwa. Sasa kukawa kuna mkanganyiko hapa. Baadaye tena tukaona taarifa kwamba meneja alihojiwa na redio moja akasema kwamba mchezaji hadaiwi. Sasa nini kinaendelea hapa katikati? Alianza mchezaji kusema wanadaiwa, akaja manager akasema wanadaiwa, baadaye tukaona mchezaji amekanusha taarifa. Na jioni ya siku ya jana tukaona tena meneja mwenyewe ambaye alitamka akatuaminisha kwamba mchezaji anaidai Young Africans akaja kukanusha kwamba hakuna kesi ya madai ya namna hiyo, mchezaji ameshalipwa. Nini ambacho kinaendelea hapa?
Ni sakata la ovyo kuwahi kuliona. Kwa sababu gani nimesema ni sakata la ovyo? Linadhalilisha taswira ya media.
Ya media,
Naweza nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia ni kama mameneja, ni trend ya dunia. Ilishaanzaga kwa Mino Raiola akiwatumia kina Fabrizio Romano, lakini yule alikuwa anatumia akili bila kudhalilisha wanahabari. Lakini hili la sasa nimeona ni kama linawadhalilisha wanahabari.
wanahabari,
Kivipi? Ukiangalia chanzo ilikuwa ni mwandishi wa habari Nasibu Mkomwa amepewa taarifa na meneja wa msanii na
Na mchezaji.
Wa mchezaji, pole.
yes, wa mchezaji of course mchezaji pia ni msanii, si sanaa ile. Amepewa taarifa na meneja wa mchezaji kwamba mchezaji wangu anaidai Yanga. Nia ukiangalia hii ni ili Nasibu aanzishe mjadala kwenye hizi nini social medias ili upande wa pili wa timu imlipe mchezaji. Kwa hiyo meneja kamtumia mwandishi wa habari, then baadaye kamgeuka mwandishi, kafanya kazi yake vizuri,
Wewe unahisi kwa nini umefikiria moja kwa moja ni manager akamtumia mwandishi wa habari? Pengine ikawa ni mchezaji.
kwa sababu umetaja mwenyewe sababu. Baadaye pia alikuja kugeuka akasema mchezaji hadai mchezaji haidai club, si ndivyo?
Mchezaji hadai.
Kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaona kabisa kwa haraka haraka ni kwamba ni kama Nasibu alikuwa anadhalilishwa. Sasa mimi nikasema Nasibu yupo kwenye sehemu nzuri ya kujitetea pengine kuliko mtu yoyote. Anajitetea vipi? Sehemu ya kwanza ya Nasibu kujitetea ni kwamba je, kweli timu ilikuwa inadaiwa na mchezaji au ilikuwa haidaiwi?
Inadaiwa na mchezaji
Anaweza kuprove kwa sababu anaweza aka.
akawa na ushahidi wowote labda.
Lakini sehemu ya pili, Nasibu kwenye taarifa yake ya mwanzo kabisa anasema TFF wanajua. Kwa hiyo atatuonesha. Lakini sehemu ya tatu, leo mwanasheria wa Yanga Kalage yupo wapi? TFF.
TFF.
Amefuata nini? Inasemekana moja kati ya kesi ni hizo za Andabwile. Je, ni ya nini? Kwa hiyo nafikiri hata TFF pia wanaweza kuitetea media. Kwa hiyo nafikiri Nasibu kuna mazingira katengenezewa ya kutumika bila yeye kujua kuweza kumfanya mchezaji alipwe, then baadaye wakamdhalilisha, kwa sababu mchezaji ndo alikuja front akasema mimi siidai club, lakini meneja yake huko alishasema anaidai club, na meneja pia baadaye akaja kukana.
Na Ali Kamwe pia alituambia kwamba yani sio kila manager ni manager kwa maana ya zile CV, wengine ni mawinga. Imekuwa ni tabia sasa kwa Young Africans kuwaita mameneja mawinga. Alianza yule mwanamama Jasmine kwa mchezaji Clement Mzize, sasa hivi imetokea hii pia kwa Azizi Andabwile. Raymond, taswira ya hiki ambacho anakizungumza Ali Kamwe ambaye ukimtazama inaonekana taswira ya klabu.
Wanafikiri jana tulikuwa tunapiga story na sister akaniambia jamani, moja kati ya manager ambao ni qualified kabisa.
Yes, na pia nilimuona Jemedari Saidi naye pia alikuja na ushahidi kwamba amethibitishwa na FIFA.
Na yani sio kwamba ni manager sijui manager umemtoa Mburahati au umemtoa wapi, ni manager ambaye amekuwa authorized na FIFA kwamba yani
Ni FIFA licensed agent.
Okay.
unatakiwa, yani huwa anafaa kumsimamia mchezaji, lakini hii kumtoa ile tunu yake ambayo inawezekana ametumia muda na gharama kuifikia ni kumkosea heshima. Nafikiri tumekuwa hata wewe si unaendaga uwanjani ukisema tu afisa habari, wewe mimi sio afisa habari, mimi ni meneja wa habari na mawasiliano.
Manager.
Sasa yeye anapenda kunasifiwa kile ambacho yuko nacho, lakini kwa nini akakitoe tunu ambayo mwenzake ashatunikiwa? Lakini ukija kwenye reality, mimi nafikiri kesi inawezekana ilikuwepo, kwa sababu mpaka shauri limepelekwa TFF, mpaka tunamuona ilikuwepo, mpaka tunamuona Rashid Kalage yuko sasa hivi TFF.
Maana yake kesi ilikuwepo.
Ina maana kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kama kungekuwa hakuna kitu, basi kingekuwa alipo hilo shauri, na siamini eti Meneja pamoja na mchezaji wanasema tu hebu tukafungue tushauri pale TFF, naona Tanzania kumepoa. Naamini kuwa kuna reasons behind ambazo zilifanya wao wakafungue shauri ambayo lilipangiwa kusomwa leo hii.
Sawa sawa, hebu tuzungumze, tuungane na mwenzetu ambaye yuko pale TFF kwa maana ya Petro Mzigu Senior, atuambie nini hasa kinaendelea kwenye kesi ya madai ambayo inasemekana kwamba mchezaji anaidai klabu ya Young Africans. Petro, habari yako?
Salama. Niko hapa ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam Tanzania.
Ndio.
Bwana, kilichonileta hapa ni kuendelea mwendelezo wa kufuatilia taarifa za kesi ya madai ya kiungo wa Yanga Aziz Andabwile dhidi ya klabu yake hiyo, ikisemekana kwamba anadai fedha za usajili. Lakini kama mtakumbuka jana zilitoka taarifa ye mwenyewe akikanusha kwamba hawadaiani chochote, huku taarifa zikisemekana kwamba malipo yalifanyika siku ya jana kwa mujibu wa tetesi na kwa namna ambavyo zilikuwa zinazungumzwa.
Ndio.
Lakini baadaye PMTV tukapata taarifa kwamba leo shauri hilo litasikilizwa kwa sababu tayari lilikuwa limeshapangiwa tarehe kwa maana ya kwamba siku ya kusikilizwa pamoja na muda wa kusikilizwa shauri hilo. Na tumefika TFF majira ya saa 4:08 asubuhi. Tayari mwanasheria wa Yanga Rashid Kalage alikuwa ameshaingia kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo.
Shauri hilo.
Na tumekaa kwa takribani kama dakika 40 hivi baadaye, kama si 45. Mwanasheria wa Yanga akawa ametoka na gari yake nyeupe aina ya Brevis mara baada ya shauri hilo kusikilizwa, lakini hatukupata nafasi ya kuweza kuongea naye vyema kwa kuwa ametoka hapa kwa kasi kwelikweli. Licha ya juhudi za kumsimamisha na kutaka kupata mawili matatu kutoka kwake, ziligonga mwamba, kwani alikuwa amefunga vioo gari na kutoka kwa kasi ambayo ilitubidi sisi tukae pembeni ili isije ikatokota lolote jambo.
Sawa, vipi lakini mmejaribu kuuliza pengine kwa uongozi wa TFF kwamba pengine shauri hilo ambalo wanadaiwa kuwa na Young Africans vipi, ni la kweli na kweli mchezaji anaidai klabu?
Lakini sasa hapa sisi bado tuko TFF kwa ajili ya mambo mawili. Moja ni kuthibitisha kwamba je, ni kweli mwanasheria huyo ameingia kwa shauri hilo la Aziz Andabwile au kuna jambo jingine ambalo yeye ameingia kwalo. Lakini jambo la pili ni kama ameingia kwa shauri hilo kwa namna ambavyo amesikiliza maamuzi ya kamati yako vipi, au kama tutapewa muda wa kuendelea kusubiri maamuzi, tutajua yote mara baada ya kuongea na wahusika mara baada ya kesi zote kusikilizwa, kwa sababu hapa kuna kesi nyingi ambazo zinasikilizwa.
Okay.
Moja ya kesi zilizopo ni kesi ya mchezaji Eliota Mpepo dhidi ya klabu ya soka ya Singida, lakini vile vile Ahmed Pipino wa KMC dhidi ya kituo cha Magnet Soccer Academy dhidi ya Ahmed Pipino ambaye kwa hivi sasa yuko KMC, wao wakiwa wana madai yao nao kwa mchezaji huyo.
Okay.
Kwa hiyo kuna kesi nyingi ambazo ziko hapa ambazo mpaka zimalizike ndipo utapata nafasi ya kuongea na wahusika ili kuweze kujua kipi ambacho kinaendelea na ukweli zaidi juu ya yote ambayo yanakuwa yanaendelea.
Uongozi wa TFF. Basi sawa, kwa taarifa Petro Mzigu, tutakurudia mara tu baada ya wewe kupata taarifa kutoka kwenye shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF.
Nashukuru sana.
Tumemsikia Senior Petro Mzigu kwa namna ambavyo amezungumza, ameweka bayana kwamba mwanasheria ni kweli amewasili makao makuu ya TFF, na anasema mwanasheria amegeuka kuwa mwendo kasi, yani hajataka kupoteza muda.
Na hajataka kuzungumza chochote na wowote.
Kwa hiyo tafsiri ya hili Sisinyo ni kwamba pengine kesi ikawepo mpaka kufika pale makao makuu ya TFF.
Mimi sijui kama ambavyo ameeleza Petro Mzigu, lakini naamini kwamba zile tetesi tunazoziona kwenye mitandao ya kijamii pengine kwa zaidi ya 90% mimi naamini ni za kweli, kwamba kwanza ni kweli mchezaji kabla ya jana alikuwa anaidai club kama alivyosema Nasibu kwenye ripoti yake kwa mujibu wa meneja Au wakala wake, si ndivyo?
Nasibu.
Lakini ni kweli kuwa mchezaji atakuwa jana kweli alilipwa, na ni kweli pengine kile alichokaandika Azizi ni alikuwa ni kuidefend image ya Yanga, na ni kweli pia pengine ile caption hajaandika yeye, inawezekana ni kweli, lakini ni kweli pia
Akawa ameandika nani? Alwatani
sasa hatuwezi kujua sababu mapiara si wapo wengi.
au mwandiko wa Clivadinho huo.
Lakini naweza pia nikasema ni kweli kuwa meneja alitumia taswira ya mwanahabari ili mchezaji wake apate stahiki zake na amefanikiwa. Ndio maana ni kweli pia amegeuka, kwa sababu amehojiwa na moja kati ya redio na tumemsikia akigeuka yale ambayo alimwambia Nasibu Mkomwa. Kwa hiyo picha ambayo mimi hapo au taswira ambayo naondoka nayo moja kwa moja ni kwamba kwanza mimi ni mmoja kati ya watu wanaoamini kwenye uripoti wa Nasibu Mkomwa. Ni mmoja kati ya wanahabari ambayo wamekuwa wapo wa kweli, asilimia zaidi ya 99 ya story anazoziandika mimi nimekuwa nikiziamini. Kwa hiyo siamini kama jana aliupotosha umma au juzi aliupotosha umma. Kwa hiyo naamini taswira ya habari hapa inabidi sisi kwa pamoja tumdefend Nasibu kwa sababu ni mwenzetu, kwa sababu kuna siku na sisi pia litatukuta.
Nasibu.
Kwa hiyo naamini kwamba taswira ya habari imetumika au wanahabari wametumika vibaya kwenye hili, na pengine tunapaswa kujifunza kwa sababu kuna siku itakuja na sisi itatukuta.
Okay, sawa sawa. Mimi nadhani mtazamaji wa PMTV nikwambie tu kaa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube, Instagram na kwingineko kwingi, kwa sababu hapa tunaweza tukampata Nasibu Mkomwa mwenyewe atuelezee kwa upana sakata hili lilikuwaje, nani alimtafuta kumpelekea taarifa hizi, aidha ni
Si amesema ni Hilali, ametaja mwenyewe.
mchezaji ama ni manager. Kuna mkanganyiko wa taarifa, kwa hiyo yeye atatuthibitishia rasmi kwamba ni kweli nilitafutwa na mchezaji ama manager, atatuweka hilo wazi. Lakini pia tutamtafuta Ali Shabani Kamwe naye pia atupe majibu sahihi, tofauti ya winga na tofauti ya manager ni ipi, lakini pia kwa nini kwao kila mtu amekuwa winga sio manager kwenye upande wa kusimamia wachezaji. Atatupa majibu hayo, lakini tutamtafuta pia afisa habari na mawasiliano wa TFF atupe ukweli na undani wa taarifa hizi, yani yeye atuthibitishie bwana, ni kweli Sisinho, madai ya mchezaji kwenda kwa klabu haya ni ya kweli kabisa, hayana longolongo. Mimi nafikiri ni wakati wako mtazamaji kuweza kusalia hapo hapo. Cha muhimu ni kuongeza bando na kusubiri taarifa za kimichezo.